Siku ya jana ilikuwa ni siku ya Jumapili.
Mungu atasimama na wewe na atakutangulia.
Watu as you know, sasa Wakristo huwa wana ile tendency ya kwenda kanisani kwa ajili ya kuabudu Mungu wao.
Neema ya Mungu iko kwa ajili yako. Amina tu. Inua mikono yote tumwelekea hapo.
Sasa Dudubaya ni miongoni mwa watu ambao yeye ni Mkristo, so alienda kanisani kwa ajili ya kumwabudu Mungu wake na akaombewa zile baraka na mchungaji Bulldozer au anaitwa MWAMPOSA.
Kabla ya kuombea karatasi, uwe na amani. Elekeza mikono yako kwake.
Ni mchungaji maarufu kweli kweli kutokea hapa plus 255 nchini Tanzania.
Kwa jina la Yesu aliyeniita, ninaachilia neema za Mungu ziwe juu yako.
Moja kati ya tukio lake kubwa ambalo kidogo lilinishangaza, cause ni ngumu sana kwa mtu mmoja kujaza uwanja wa Mkapa.
Neema ya Mungu. Ninaachilia uponyaji kila eneo la maisha yako.
So alishawahi kujaza uwanja wa Mkapa, watu walifurika kweli kweli.
In the name of Jesus. Giza halina nafasi.
Ni tukio ambalo lilinishangaza binafsi, nguvu alionayo mpaka kufikia hatua ya kujaza uwanja wa Taifa. Wasanii wetu wakubwa kidogo wanauogopa ule.
Mkono wa adui hauna nafasi ya maisha yako na juu ya nyumba yako.
Sio uwanja wa Uhuru, uwanja wa Taifa ulijaa, akiwaombea watu na kufanya miujiza.
Natangua ishara za giza, ishara la magonjwa, ishara la adui.
Mtazame hapa Dudubaya akiombewa, huenda right now pia naye ameokoka.
Loose in Jesus name. Ninabariki maisha yako nikitamka Tanzania.
Mtazame hapa akiombewa, pengine hatutamsikia tena akianza kuwatukana baadhi ya watu au akiwashambulia baadhi ya watu ambao hapo kabla alikuwa anawashambulia.
Mungu akupe maisha ya baraka. Mungu akuongezee miaka ya wingi wa uzima na amani. Mungu akupe hekima. Neema iwe juu yako. Pokea ulinzi wa Mungu in Jesus name.
May the grace be upon you. Receive protection of God kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu akubariki.
Mungu akubariki. Usimame na neema ya Mungu. Amen. God bless you. Basi naomba utaenda.